Shalom watu wa Mungu, elo Tanzania. Kwa majina naitwa Nabii Joshua Buberwa. Siku ya leo imenipendeza pia nipate kutoa mchango au maoni juu ya janga hili linaloendelea kutesa ulimwengu na hatimaye limefika Tanzania, na Tanzania sasa hivi kumekuwepo maoni tofauti kuhusu upande wa chanjo inayoendelea mpaka sasa. Corona ni janga ambalo limekumba ulimwengu na pakubwa limeweza kuathiri uchumi wa dunia na wa taifa pia, na hasa wanaoathirika zaidi mataifa yetu madogo madogo ambayo hatujawa na uchumi wa kuweza kujimudu. Janga la corona ni ugonjwa, naweza kusema ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, lakini unaonekana umepata nguvu sana kwa sababu umeweza kushambulia hata mataifa makubwa ambayo tulikuwa tutegemea kama yanaweza kushambuliwa na magonjwa kama hayo. Tumeona yakuwepo magonjwa aina mbalimbali, ukimwi na kadhalika, lakini kwa sababu imekuwa ikishambulia Afrika haionekani kuwa magonjwa tishio. Sasa maoni yangu ni yapi? Maoni yangu ni haya. Kumekuwepo sintofahamu, mijadala mbalimbali kwa watumishi wa Mungu, kwa watu kadha wa kadha, serikali, mitaani, kila mmoja akijaribu kuizungumzia corona kama kitu tofauti sana na kila mmoja akijaribu kuzungumzia corona kama tishio kubwa sana. Inakuwa ni tishio kwa sababu ya kushambulia mataifa makubwa. Lakini pia kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, sisi wenyewe kwanza tumekuwa tukiwa tofauti. Wapo watumishi wa Mungu wanaoitazama corona kama mpango wa shetani, lakini pia wanaotazama corona kama tu ni ugonjwa umetokea kama magonjwa mengine. Lakini pia asilimia kubwa kwetu, kwa upande wetu sisi kama watumishi wa Mungu, tumeitazama corona, walio wengi tumeitazama corona kama mpango wa adui kwa ajili ya ulimwengu. Lakini pia maswali mengi sasa, hebu tuachane na corona tuingie kwenye chanjo ambayo imewasili hapa nchini. Sasa chanjo na yenyewe pia imezua mijadala mikubwa sana na imepelekea mpaka hatua sasa tunahamasishana, si mitaani si wapi, kwamba hakuna kuchanjwa. Ni maoni tu kwamba hakuna kuchanjwa, lakini chanjo ni chanjo kama chanjo zingine. Lakini pia kuchanjwa ni tahadhari tu. Sasa mimi msimamo wangu uko wapi? Msimamo wangu hauko kutokuchanjwa au kwenye kuchanjwa, lakini lolote lile ambalo wataalamu wa afya watalipitisha, mimi naweza nikaliunga mkono, kwa sababu tahadhari, hata Yesu mwenyewe aliwahi kujiwekea tahadhari. Kuna wakati walipofunga safari ya kwenda Yerusalemu, yeye hakwenda Yerusalemu, akajificha mahala. Kwa hiyo tunaona tahadhari, alikuwa akijiwekea tahadhari, maana yake asije akafa kabla ya wakati wake. Kwa hiyo hata sisi corona hatuwezi kuitazama kama mpango wa adui, na tukiitazama corona kama mpango wa shetani tutakuwa tumefeli asubuhi. Ila tu cha msingi kwanza, jukumu letu la Wakristo, jukumu letu sisi kama sisi ni kuomba, kuungana Watanzania wote kwa ajili ya kuomba juu ya janga hili. Lakini pia chanjo yenyewe pia imekuwa changamoto hapa nchini, na watu wengi wamekuwa wakishutumu uongozi uliopo kuonekana kana kwamba umeshindwa madaraka au kana kwamba kuna njama nyingine chini ya chanjo ya kutaka kuangamiza taifa. Mimi siamini kama kuna kiongozi wa serikali ambaye anaweza akashiriki katika uovu wa kutaka kuliangamiza taifa. Cha msingi tumekuwa tukiwaamini wahudumu wetu na wataalamu wetu wa afya katika mambo kadha wa kadha. Sasa kwa nini tuondolee imani juu ya janga la corona? Na watu wengi tuna maoni ya kwamba inataka kuangamiza Tanzania. No, swala la chanjo ni swala la ulimwengu mzima. Mataifa mengi sasa hivi yake yanapiga chanjo. Kwa hiyo ina maana kama ni kuangamia basi taangamia dunia nzima. Lakini pia wapo wanaochukulia kama microchip ya kuingizwa mwilini kwa ajili ya kila mtu kusomeka kwa njia ya chanjo. Sitaki kuamini sana huko, lakini pia chanjo naichukulia ni kama sehemu ya tahadhari. Kwa hiyo cha msingi mimi ninachokisema, tuwasikilize wataalamu wetu wa afya, kwa sababu pia tumekuwa tukienda huko kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, na hata sasa bado ukiumwa corona bado utapelekwa hospitali. Kwa hiyo ina maana tusipoamini, ina maana tutakuwa tunakosea na zaidi ya kukosea. Cha msingi mimi ninachokushauri juu ya chanjo, hakuna haja ya kushutumu viongozi wa serikali, hakuna haja ya watumishi wa Mungu kukumbana, hakuna haja ya mitaani kuwepo mijadala isiyokuwa na maana. Ni chanjo kama chanjo zingine. Mimi binafsi na mtoto.
Mtoto umeona akiwa amekuwa akipigwa chanjo mara kwa mara, hata zingine sio ni chanjo za aina gani, lakini amekuwa akipiga. Sasa hizo sijawahi kuoji kwa nini anapigwa hizo chanjo za mara kwa mara. Leo unaona kwenye corona kila mmoja anaonekana ametoa macho na kuonekana kwamba ni kitu kibaya sana ambacho kimevamia ulimwengu. Hayo ndio maoni yangu. Kwa lolote lile ambalo wataalamu wa afya watalidhihirisha, sisi hatuna haja ya kutilia hofu. Hofu ndiye adui mkubwa. Ukishatilia hofu, unaweza ukapigwa chanjo na baadaye ukafa. Unaweza ukapigwa chanjo baadaye ukaumwa. Kwa sababu nini? Umejenga hofu. Kwa hiyo hutaki tusijenge hofu. Tuamini kile ambacho wataalamu wetu wa afya wanakizungumza. Ni hilo tu. Mungu akubariki.